Kesi ya ule, kesi ya huyu, kesi ya nani. Lakini nataka niseme asanteni sana. Tumejaribu kuwajengea offices tukifanya hizi kazi zingine. Yale yamebaki, mimi nataka niwahakikishie tutajenga tumalize kwa wale hawana ofisi. Nafikiri sisi pekee yetu tumekasana sana kujenga ofisi ya chief. Unajua ni vigumu sana upate mtu anaweka pesa kwa police station ama kwa chief, ni ngumu sana. Unajua watu wengine they don't care. Hawana haja na chief, wanaona tu ni kama shauri yake, acha apambane huko. Kwa sababu sasa mimi nakutana hivi na chief. Lakini sisi tulisema mtu yote ako na ofisi Kapseret, bora ni inahudumia raia, bora inahudumia mwananchi, tutahakikisha kwamba uko na ofisi yenye utakuwa unahudumia watu wetu kwa njia mzuri. Na ndio nataka nitangazie nyinyi wale wamebaki wote, hata hii yako ulipeana, tutaona ukarabati nyingine tutaongeza, kama tutaongeza ofisi zingine ama namna gani, ili tuwasaidie. Meanwhile tukingojea, unajua pesa, mambo ya serikali ni mingi na budget ya serikali, unajua watu wanafikirianga lazima uvumilie na upange na ungoje. Tutashirikiana na nyinyi kwa vitu mingi, lakini kitu ya muhimu sana mimi nataka niwaombe pia kwenda mbele, bado nataka support yenu. Na unajua hakuna mtu mzuri kwa hii dunia. Hakuna mtu mzuri. Unajua mimi naonanga mwingine ako na kiti lakini bado anataka kung'ang'ana kupigana na mwingine ako na kiti. Unajua ukinipatia support mimi nakupatia support. Na tunashirikiana, na ndio unaona hii Kapseret tuna fitina. Unajua mahali pengine watu wanapigana na chief, wanapigana na walimu, wanapigana na administrator na yani kuna vita kila mahali. Lakini ukikuja hapa kwetu huwezi pata nikiinterfere na kazi ya mtu. Mimi I don't interfere. Mtu aniambie siku moja nimempigia simu nikamwambia wewe fanya hivi, hakuna. Mimi I don't interfere. Hata ukiuliza watu wa Kera kura, uliza kama mimi na interfere. I don't interfere kazi ya mtu. Mimi napeanga mtu nafasi afanye kazi yake. Na ndio mimi nataka bado tuwaombe tushirikiane, tushikane, tufanye kazi kwa pamoja. Na nikipata unajua tumekuwa na changamoto mingi. Nikipata nafasi hata ya watoto pia nitajaribu kuwasaidia kila mtu apate nafasi ya kuandika mtoto mahali, ili isiwe tu umefanya kazi ya chief, umefanya kazi ya assistant chief, alafu mwisho watoto wako nyumbani. Ninasemekana wewe ni mtu uko na network na kumbe network haifiki mahali. Si ni kweli? Ama namna gani? So tutasaidiana na nyinyi. Alafu ya pili, ya tatu, ndani washukuru sana hiyo chama namesema. Mnajua kama kuna kitu nilitangaza na msimamo wangu ni hiyo from day one. Nilisema tukipeana pesa ya CDF, mimi nikisikia mfanyakazi yangu yoyote, kama ni chama, kama ni nani, ati tumepeana pesa ya CDF alafu ati kuna kickbacks kutoka kwa CDF, mimi mwenyewe sijawahi kula hata ndururu. Hakuna siku hakuna contractor mimi namjua kwa macho yangu. Na niliambia hawa, hata kama umekosa pesa afadhali kuja uniombe uniambie nisaidie nifanye hivi, lakini usijaribu kula pesa ya CDF. Na ndio unaona tumekuwa successful kwa ukiona madarasa zetu sote, ukiona mashule zetu sote, ukiona vile kazi inafanyika, tumefanya kazi mzuri kwa sababu ya kushirikiana na watu kuacha ukora. Unajua shida kubwa yenye ilikuwako kwa hii CDF na bado iko kwa kwingine. Unajua mtu anapeana cheki ya milioni 2, anarudi anaenda anachukua kickback ya 500. Mimi nikichukua kickback ya 500 kwa mfano kwa contractor, ni nini nitakuwa nimemwambia mwalimu mkuu na kamati ya hii shule? Si nitaambia mchukue 1 million nyingine. Sasa yenye itajenga itakuwa ni 500. Sasa wewe tulisuia hiyo maneno tukasema tunataka tukue watu wa haki. Unajua afadhali upigwe kisiasa ama afadhali watu wakuchukie wenye watakupigia kura wenye wale watu, lakini fanya haki na haki itakupeleka mbali. Ya nne, mimi nataka niwashukuru sana. Na niwashukuru sana. Tulikuwa na changamoto kidogo na basari. Kulikuwa mimi najaribu kufunga ma loopholes, lakini unapata mwingine amepitia pande hii, mwingine anapitia pande hii. Ilibidi nikafanya vita kubwa sana wakati huyu alikuja akiwa chama. Nikamkaisha chini nikamwambia sasa si hata nakupatia hii kazi kwa sababu wewe ni special, lakini kuna vitu lazima uzuie. Na kweli tumezuia hiyo. Kuna watu walikuwa bado wanauza forms zetu ya basari. Unapata unasikia kwa umbali, na tumejaribu lakini sasa at least it is clean now. Hakuna mtu ako na ukora. Na sisi tunagawa kwa njia ya haki. Tunachukua wale watoto wetu wale wako day school. Unajua mtu kitambo aende day school Ujue huyo mtu inamaanisha hiyo familia hawajiwezi vizuri. Kitambo upeleke mtoto day school. Na ndio unaona tulibadilisha mfumo wetu tukasema watoto wenye wanaenda day school wote tuwalipie wote kwanza. Alafu sasa tuende kwa wale wengine. Sasa tuende kwa wangu na wengine wenye wameenda boarding nini, hiyo ni mtu wako kiwango kingine juu kidogo. Na hiyo mimi nawashukuru sana, maneno yetu ya basari inaenda vizuri. Inaenda vizuri sana. Hatuna complain. Sina complain so far. Nilikuwa naona mjinga mwingine huyu Amerika huyu amekosa kazi. Anasema sijui kuna fomu zinahusu hapa kwetu. Hapa kwetu sisi ni wazungu. Hata nikipata form ya mwalimu, mimi ndio na support huyo mwalimu kumfanyia shopping aende shule. Siwezi kutaka tena kuchukua kitu kwake. Unajua kuna watu wajinga hii dunia, mtu anaongea tu, Anaongea mambo yenye haelewi. Hapa kwetu mambo ni tofauti sana. Na kama kuna mtu mwingine huko nje amepata form anataka kutuharibia jina hapa Kapseret, sio sisi na sio uongozi yangu ya hapa. Lazima ni mtu mwingine huko kando. So mimi nataka niwashukuru, na ndio nilisema tu niwaite tukuje tushirikiane. Mwenye hajai kuja hapa nyumbani, karibuni sana. Karibuni sana. Na mimi ni mtu ya maneno mingi, lakini mimi sio complicated. Kazi tu ndio mingi. Nafikiri wale wamekaa karibu karibu na mimi vizuri wamejua at least. Unajua nilikuwa nikiambia mtu hii kazi ya hii uongozi ni ngumu. Sio rahisi, si hata nyinyi sasa, si nyinyi ni chiefs na assistant chiefs. Hii kazi ya uongozi ni rahisi? Sio rahisi, unang'ang'ana naye tu. Nilikuwa naambia mtu naomba Mungu sana, yani sioni ikifika 2032 niende nyumbani nikae mwenyewe, yani at least sasa sina kazi ya kwa sababu, na si ati ninataka hata kukaa mpaka 2032 kwa sababu ninapenda sana hii kazi. Hapana. Unajua ukishapewa jukumu lazima targets, useme nataka nimalize hii na hii na hii na hii na ile. Unaona? So saa zingine unataka unaona mtu, mimi naambianga hata watu hata nyinyi nataka niwaombe chiefs na mnisikize. Hakuna mtu anaweza pewa nafasi ya mwaka 5 za hawezi. Hawezi. Watu wanapigia William Ruto kelele, oh sijui one time, sijui nini uji. Uongozi ni kusema nini? Uongozi inatakana inapangwa, unapanga, unapanga, alafu unaangalia huko. Unasema sasa kitambo nifike pale nitakuwa nimefika, kwa sababu lazima upange every year, hata kwako mwenyewe, hata kazi zako mwenyewe lazima ukuwe na target ya kusema Januari tumeingia, tumeruka mwaka hii. Nataka hii mwaka niko na mpango gani ya kazi zangu 1 2 3. Ni same thing na uongozi. Ni kama hata huyu mnapigia huyu mtu kelele mkelele, mnapigia kelele bure. Patie nafasi yake. Ndio unaona ile siku nyingine wakati watu walikuwa wanapambana na wanataka kupunguza Mandago, nikakataa nikasema hapana. Hata kama tukubaliane kwa mambo mengine, lakini mpatie nafasi amalize mwaka yake 10 ili mambo yake ionekane. So akienda mumoshe mkono kama wananchi, kama viongozi, mpatie mtu nafasi afanye kazi. Hata nyinyi sasa mnafikiri nyinyi ni wazuri. Mmefanya kazi mzuri sana nyinyi kama James. Hii yote ni kung'ang'ana. Ukifika 55% basi umeenda mbele ama namna gani? Yeah, otherwise niko na kazi nyingine Kisumu na niko na kazi nyingine mbili hapa, nataka nikimbie Kisumu alafu nirudi hapa. Nataka niseme shukrani sana. Sasa wewe Cheng. So nataka niseme karibuni sana. Karibuni sana na tushirikiane. Na ukiona kuna mahali mimi naweza kusaidia, tafadhali nitafute. Tafadhali tusaidiane. Tusaidiane ili tufanyie wananchi wetu kazi. Na ya mwisho kabisa, niliona ule mtu wetu ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza nchi. Tulipata nchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani.
Ile mlikuwa mmeanza naye 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga. Uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena na huwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika. Sio inatosha uje? Ama ulikuwa unataka nini? Otherwise karibuni sana. Haya, tupatiane nafasi kwa muda kidogo, tuseme mbili tatu, alafu tufunge, si ndio?
Asante, asante mheshimiwa, asante. Najua ni rare sana. Si rahisi kupata kiongozi anaita machiefs. Si ndivyo? Ni ngumu. Yaani tunakushukuru, tunakupongeza kwa sababu unapenda viongozi wako na watu ambao mnafanya kazi pamoja. Karibu Madam Chief, tuelekeze mtu mmoja wawili, vote of thanks na remarks pia kama kuna issue.
Asante. Asante sana mheshimiwa wetu Honorable Oscar Sudi, timu ya ofisi yako yote. Pia leo hii ni siku ya muhimu sana ambayo umetutengea tukiwa wanangao wa sehemu yako ya kikazi. Hatuna mengi ya kusema, ila tu tuko na mambo mawili matatu ambayo tungependa kuyataja pia kuyasisitiza, ndiposa tuweze kumaliza kikao hiki. Naam, katika hii team ya Kapseret Sub-County we have a welfare team, na tuko na chairperson, tuko na treasurer, tuko na secretary. Nikisimama mimi ni treasurer. Secretary simama. Kiprono from Langas, chairperson Simat simama. So tumeweza kujimudu moja mbili kwa mambo madogo madogo kama chiefs, na tukae kama jamii, tusikizane, tusaidiane. Kwa unenaji, ningependa nimpatie tu keti, sorry. Nataka niseme unatujua kwa majina, wacha nimkaribishe chairperson aweze kusema. Karibu.
Asante sana. Nataka nishukuru Mungu sana kwa hii siku, mheshimiwa, kwa kutualika. Na kwanza kabisa tunajua ya kwamba ulipitia changamoto katika hapo karibuni, hata last week. Sisi pia tumekuja kusema pole, na pia tunasema asante kwa kuweza kufarijika pamoja na familia yako. Tuliweza kutumana pole zetu, naamini ilikufikia. Pili, tumekuja hapa kusema asante. Katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17, 16, 15, 16 na 18 inasema ya kwamba furahini kila wakati, ombeni bila kukoma, tuwa tunakuombea mheshimiwa. Na pia tumekuja kusema asante vile Biblia inatueleza ya kwamba tuseme pole. You have promised us ya kwamba utatuangalilia watoto. Hiyo ni changamoto tulio nayo. Hawa chiefs wako na watoto wanatoshana kwenda KDF. Kuna wengine walimaliza colleges tofauti tofauti na wangependa kabisa waweze kupata kazi. Kwa hivyo utuangalilie hapo. Cha pili tunasema ya kwamba we have our chiefs, we could like to have promotion. Kuna wale wanaweza kuwa ACCs, kuna wale pia wanaweza kuwa hata principal chief, na pia kuna wale wanaweza songa katika grade ingine hadi ingine. Na ya tatu, tuko na administrative units yenye imekasetiwa. Tunaomba sana kabisa hiyo iweze kuwa operational, kwa sababu ukiona Kapseret iko na kazi kubwa, tumefanya kazi kubwa, tungependa hata na wengine wajiunge pamoja na sisi, so tusaidie hapo.
Vile umetuarifu katika security, tungependa kusema ya kwamba utuwekee mkazo hivyo vile umesema, hata CMAT vile utafanya na police. We have a very nice OCS, lakini hapo kidogo katika Langas na Yamumbi OCS is not so much cooperative, na tuko na mpya katika Kiambaa hatujamjua sana, na pia katika Kapseret we have a police post yenye ni is it that station? Ni a post. Yes, ya Ngara ni should be a police station. So hapa haifanyi kazi sasa, so tunaomba to be reinstated. Tunajua hapo ni highway, so tunaomba hapo iweze kuendelea kufanya kazi. Otherwise tunasema asante. Pia sisi tunapenda Mungu. We have our churches. Tunaomba Mheshimiwa tekwech kanisa oshe. Kiamini kikeng'olole mising nebo Tebeson ak tinye bichu kanisa secretaries biik alake ara sirutochech ak itekwech kaniset. Otherwise nasema asante, sina mengi, narudishia Rebecca.
Asante sana. Those are the few issues imekuwa raised. Maybe for more emphasis within 2 minutes nimkaribishe Kerin ndio turaba. Sisitiza alafu tumalize.
Bas alen kotomo atestai ko ngakatak tugul eng kainetab Jesu Kristo ale chamgei. Nebo oeng mheshimiwa, amache arupta ng'alek kityo chekakomwa Madam Chair akobo boisionik cho kakesom. Kakemwa ng'alekab boisionik eng lagok. Kakibwa kibutyin kelyek amu kingen kele makolo asikobit kechop boisionoto bo lagok. So kisomin mheshimiwa kirwoki chep Kapseret chu ng'ering'en ki 14 kiberurech Mungu kunoto. Ak kesomin kora kele oye inye nekekerin kora asikobit kotesak kiboitinik eng kokwoni Kapseret simakeku 14. Ndakiyeku kityo bo 30 40 komaya amu ngiro Langas ini ko kikecreaten locationishek eng Isiat karibu locationishek 5, komi Kapseret ini locationishek 2, komi olin Nyome ko agenge nekele Ndubeneti. Kakamach awo retire ngolya akot iyat noto kobois so takikany chu tugul. So ameche ale toretech eng noto, angen ale itinye kamuket. Itinye kamuket. Ak meche kesomin amu kakikochi Madam Chair listit nebo promotion korok. Kirwokichu tugul chu ngiro ake kakotar kenyisiek 6, kenyisiek 8 komi grade agenge. Takitinye nguno akot principal chief eng Kapseret ini neu arap Wambok ni ak neu Chemwok nin ak madaminichu aeng chu. Takokoba chu kabisa, mi biik alake chemeche koek ACC, mi Kiprono ini, mi Sibora ini, mi arap Lagat ng'o ako mi Rebecca ini. Kokoyam chuto komanda koba koek ACC asikoyat boroinwek konyor biik alake chief. Matian kotebe yu. Yeit Nairobi olin mheshimiwa ibiro choto. Ara isin matinye ng'alek chechang. Ateshini kora na kamwa kole kimeche kele mutyo amu makimuch ain kebwa olin bo gaa Kapcherop. Lakini kikiyoku mutyonet nenyo kele uye mutyo eng ng'oliondo noto kikabit. So makikere ketinye ng'alek chechang. Kiboiboen mheshimiwa ak kimi bateng'ung ng'oliot age tugul nekemwowech. Kiboitinik acha momwa ng'alek alak yo. Amowal. So kimeche kele kongoi eng kiboitinikuk. Ofising'ung nebo CDF kondochin chairman ak PA Kabianga koboto Matata ini. Kemeche kele kongoi. Ng'oliot age tugul neimwoe koitun bichu. Kemeche kelechin achek ko ki office tunakushukuru na tunakuunga mkono katika kila jambo ili mradi yoyote iliyo Kapseret iweze kwenda mbele. Kongoi mising na Mungu awabariki. Asante.
Makofi. Basi nataka niombe tutamatishie pale ili tuweze kuheshimu saa ya mheshimiwa na taratibu na kazi zake. Amoche amwa ale kityongon. Kichomin ko kikirwok chebo Kapseret. Kitin kaononas kikitou boisiet ak kebendi kehakikishan kele service delivery to mwananchi ko notok agenge. Kimi ketesetai kounoto, mami ng'oliot age neter neketinye. Kongoi mising. Iberuroke. Thank you so much.
Asante sana. Kaoteshi ng'alek somok, kaoteshi kakautie korok. Kikolech atkinye omoche obe en tour.
Kikole omoche obe sijui oli kale ngowekse awalak akilit. Ara ngialipan ndegeit katar arawa ako tomo obe. Eh? Acha tayari kikolo koba ano? Mole kikobe. Oh. Ara nguno sai komi chitugul. Ara kobe next week. Yes, opangan guys. Amu kikalipan kialechigei mameche kobun karit kora en so ngoite olin ndakakong'itye komataon ale kobe ano. Otherwise karibuni. Nabo lagok no okono. Kimi chito nikikasirchi mwalimu king'o? Lakwet ngiro? Kibo neng'ung'et. So ng'wanda mwalimu ata eng yu? Itinye? Ehe. 3. Sir choto. Sir choto somok. Sasa kwa karawani kibendi. Choto somok. Haya, okono en polis somok anan ko ang'wan. Okoshine. Okoshine. So okono ang'wan. Asirwak rani. Kenyino kesir kunoto kunoto. Mo en o emet. So lazima kebalansan. Kanayake nekotebe. Komwa ng'alekab en yeah? Promotion sasa ngamwa kachobwak noto. Achobe noto ko promotion kabisa. Chobwa structure noto komie wewe ak inye konon office. Sasa komano noto promotion. Kane age ne kami locationishek noto aborie. Sasa noto komito akot nini yani tesetai. Ameche en OCS chu ak en nini osirwa cho ameche keiste. Osirwa cho ameche keiste ochobwa en nini noto kokono sikeon koba. Komwa kora kole otinye nini, otinye sacco anan kole otinye ni welfare. Welfare noto ng'wong'et komi ne?